Yes, karibu ndani ya Skendo TV na leo tumeamua kuangazia madhara ya kufilwa kwa mwanamke, na siku nyingine tutaamua kuzungumzia madhara ya kufilwa kwa mwanaume. Leo tumeamua kuanza na hii mada kwa wanawake. Kwanza, madhara ya kwanza, mwanamke anayefanyiwa mchezo huu hupata matatizo makubwa wakati wa kujifungua, ikiwa ni pamoja na kutokwa na mavi mfululizo wakati akijaribu kusukuma mtoto. Tukio hili humsababishia aibu kubwa mwanamke kiasi cha kumshushia hadhi yake mbele ya jamii. Madhara ya pili, pia anaweza kumuua mtoto kwa vile kila akimsukuma mtoto atoke wakati wa kujifungua, pumzi hukata kutokana na misuli inayofahamika kwa jina la sphincter kulegea na kusababisha ambane mtoto. Madhara ya tatu ya kufilwa kwa mwanamke, umri unaposonga mavi hutoka bila kizuizi kutokana na misuli ya sphincter inayobana mkundu kulegea. Madhara ya nne, kufilwa kunaweza kusababisha saratani ya eneo hilo aka cancer of colon kwa lugha ya Kizungu. Madhara ya tano, pia ugonjwa wa UTI, yani uambukizi kwa njia ya mkojo huwa sugu, maana akitokea mwanaume anakutia mboya mkundu kisha anahamisha kwenye kuma, bakteria wanaishia sehemu hiyo, wanaingia na kuwa na madhara makubwa sana. Madhara sita, athari yake kubwa, mwanaume anayekufanyia mchezo huo hawezi kukuoa. Ndio maana watu wa Tanga wanasema kuma kwa mkeo mkundu kwa jirani. Pia ni rahisi kukutangaza kwa jamaa zake na kuonekana kituko mbele za watu kama umeolewa, heshima yako hupungua ndani ya ndoa. Chaguo, uamuzi ni wako, ni wewe ndiyo mwenye mwili na unafanya vile utakavyo. Ushauri wa bure: jiheshimu na thamini mwili wako. Usitoe tako lako kama dawa ya kumfanya mwanaume akupende zaidi, au kama ni mume eti asitoke nje. Ni aibu mumeo mtarajiwa akikukuta mkundu wako, jamaa waliwahi pia kupitamo. Mwisho, shahawa za mwanaume zinapozoea kule mkunduni hutengeneza fungus ambayo husababisha kuwashwa mkundu kila saa na kutaka kufilwa kila siku. Hii tunaita second source of addiction. Pia wakati wa kujifungua hulazimika kuwekewa pamba nyingi mkunduni ili aweze au uweze kusukuma mtoto, lakini pia hii ni laana. Kila mtu atunze mkundu wake, hata wanaume aka viboga, kachumbari, shoga, senge na kadhalika. Acheni ungese huo. Karibu ndani ya Skendo TV na usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata habari zetu za kiafya kila siku. Asante na imani umeelimika, ndugu mpenzi msikilizaji wa Skendo TV.